Anashangaa tu chochote kinachotokea, tena unamchamba, na mara ya mwisho umekuja kumchamba ameumia yeye na familia yake.
Wewe unamchamba.
Kaka.
Ni
Ndio. Ndio utulie, dawa ikuingie.
baada ya tamasha la Yanga Day.
Unajua kuna vitu vingine vinachekesha sana.
Ndio tunataka kuvisikia hivyo vya kuchekesha.
Ndio tutaka tuambie vinavyochekesha ili tucheke hapa, au sio?
Yeye ni kitu kimoja. Ni kakaangu, umeelewa, namuheshimu sana. Kwa sio yeye mpaka familia yake. Namuheshimu sana. Yeye kama ameamua kusema mimi namtukana, mimi sijawahi kumtusi. Hata ukipita kwenye peji yangu sijawahi kumtusi wala kumuongelea vibaya.
Unaifuatilia sana familia yake.
Sijawahi kuifuatilia.
Unaifuatilia sana.
Ninaifuatilia kwa kipi? Na mambo mengi ya kufanya Dida. Kuna watu ambao mimi siwezi kuwazungumzia kwenye peji yangu. Yaani nikae kabisa from nowhere mimi nianze kumuongelea.
Wewe na Haji Manara mnaongea vizuri kama zamani?
Mnaongea vizuri.
Hatuongei sasa hivi, kila mtu
Kwani
Kwa nini
ana hamsini zake.
kwa nini?
amuongee?
Eh?
Kwa nini amuongee?
Si hata hiyo zamani ilikuwa sio ushikaji hivyo wala sio familia hivyo.
Na
Tulikuwa
Juma acha.
Juma,
tunapiga tu stories za kawaida.
Juma acha, Juma acha.
nyinyi mlikuwa, wewe ulikuwa Juma aje walikuwa hivi.
Zamani Juma na Haji close kabisa, ni familia.
Na Dida walikuwa wakuitana, walikuwa wanaitana uncle, huyo alikuwa
Ndio.
Ehe, yani mlikuwa close.
anamuita uncle.
Kwa nini sasa hivi amuongee?
Na kwa nini muongee?
Amna, yani sijui unajua nikwambie kuna unajua mimi kazi, subiri nikwambie kazi ninayoifanya ukiachilia mbali hapa Mashamsham na kipindi cha umbea.
Ndio toa nyongo yako ili akusikie. Toa nyongo yako ili akusikie. Ndio. Ndio.
Sasa kule nina wenzangu, umenelewa, ambao wenzangu wao wanakwambia kwamba sisi huku wewe Juma unafahamiana na watu wengi, marafiki zako, umeelewa vizuri. Kwa hiyo inapokuja story mimi nakuwa upande wa ule mtu wangu, lakini wao wanakuwa wanaikomalia story, lazima iende vile vile ambavyo wameiona. Story ilianzia ICU kuhusu tulienda kumfanyia interview Haji kwake, umeelewa vizuri, na mke wake. Tumefanya interview imeisha vizuri. Hakutaka yeye, hakutaka jina la Rushaynah litajwe, labda niseme hivyo. Jina la Rushaynah litajwe katika interview. Na miongoni mwa maswali unajua wanahabari lazima uulize chanzo na chimbuko kwamba tumesikia kitu fulani fulani, ex wako fulani anasema kitu fulani. Yeye hakupendezwa hilo. Ndio hilo sababu. Ghafla tu niliona mtu amefanya nini? Alikasirika, alipiga simu, alimpigia mimi simu, alimpigia simu Maimartha. Umeona vizuri? Kwa nini msimweke nani Rushaynah, mnampa nani headline si kitu gani? Sitaki kumuongelea. Yaani kama yeye akimuongelea kwenye interview zake anampa kichwa Rushaynah. Umeelewa vizuri? Sisi tukamuelewa, lakini kipindi kilikuwa kishatumwa. Kipindi akitumwa hapa kinatumwa nje ya nchi. Kilikuwa kishaenda, hatuna jinsi ya kukata popote. Umeona, tulimuomba radhi, lakini unamjua akikupigia simu anashauti, anashauti, anashauti. Yaani umsikilize yeye, wewe usijitetee. Mimi nilimsikiliza, nilichomaliza nilikata tu simu dida pap, kwa sababu ninamheshimu, ni mtu mzima, sikutaka kubishana naye. Umeona? Toka hapo yeye kimya na mambo yake na mimi kimya na mambo yangu. Yeye kimya na mambo yake na yani hakuna mtu anayemfuatilia mwenzie, kila mtu na hamsini zake. Umeona? Kwa mke wake mimi na like, watoto zake na like picha, tuna commentiana hivyo kawaida. Lakini mimi na yeye ndio hivyo kama hivyo. Umeona? Na nilikuwa namchukulia kama anko wangu, mkubwa kwangu na mheshimu na vitu kama hivyo. Umeona? Sasa sijaona yani sababu ni kumtaja Rushaynah kwenye interview kumuongelea ama kuna sababu nyingine out of Rushaynah, yani sikuelewa kiufupi.